Kuweni manyani wadhalilifu.
Wakaambiwa kuweni manyani wawe na mikia. Endelea. Haya, twende msomaji.
Inasema kwa hivyo tukaifanya adhabu hiyo
Aha. Hey. Tukaifanya adhabu hiyo kuwa onyo
kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao
katika zama zao na waliokuja nyuma yao.
na waliokuja nyuma yao.
Kwa hivyo msomaji, kuna adhabu ilifanywa wakati ule na watakaokuja nyuma wana adhabu ile au hawana?
Wanayo.
Sasa hawa waliokuja nyuma ambao kwanza wamekewa adhabu ni akina nani? 62:3.
Inasema na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Ehe. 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 Unaona hiyo matatizo? Kwa hivyo hiyo adhabu imewekwa kwa wale ambao waliokuwa katika zama zile na watakaokuja nini?
Nyuma.
Sasa mtaponea wapi ndugu yangu? Ndugu yetu akakuja hapo akasema Ezekieli wale ati wale waliasi. Aya Ezekieli 20:19. Aya sikiza hiyo.
20:19 inasema
Aya sikiza hiyo. Wale baba zao waliasi, lakini watoto walipokuja waliambiwaje? Sikiza hiyo.
mimi ni Bwana Mungu wenu, endeni katika amri zangu, mkazishike hukumu zangu na kuzitenda.
Aha. Aha. Endelea. Na kusitenda.
Zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi.
Aha. Unaona hiyo? Kwa hivyo wakaambia kwamba sitakaseni sabato zangu. Wakakuja na wakatakasa, na hiyo story ikaisha. Kelele ya Mungu na wana wa Israeli ikafanya nini? Ikaisha. Haya, sikieni nyinyi waasi wengine hapa. Ndio nikikuita muasi unasema hapana. Aya 16:124, soma maelezo yake hapa.
16 Baruani 16:124.
Baruani yeye.
Wewe unateta na hukumaliza na ulikuwa hapa. Ulikuwa wapi wewe?
Unajua sindano ikiingia mtoto ukimpeleka hospitali anawekwa.
Lazima ali.
Hii anakalia, lakini usuri kanaendelea kupona. Ndugu zetu wanaendelea kupona. Hii ni dalili ya kuja kanisani. Haya, soma msomaji.
Wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa,
Aha. Sasa hata mjinga, hata hii mnahitaji kusomewa. Mnahitaji kweli kusomewa Waislamu. Haya, endelea.
wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi.
Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa watukuze siku gani?
Jumamosi.
Hii Korani ni yetu.
Ya baruani.
Hebu angalia kama ni yao ni yetu si.
Imeandikwa Alimuntakhab
Ayamalizia mwalimu. Sasa Waislamu wa Kristo, unajua usuri wa Sabato, watu wote wamejifanya kuwa hawaoni na wamefunga macho. Usuri iwe ni Jumapili, iwe ni Jumamosi, iwe ni Ijumaa, wote wanajua, lakini wamefunga macho moja. Anafunga macho moja na ingine inaona. Haya, msomaji endelea.
inasema siku itukuze Ijumaa na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu.
Aha. Aha. Kama ilivyo katika nini?
Uislamu
Sisi ndio tumekuandikieni. Endelea.
kuwa ni kuhitilafiana na alivyokuwa akifanya Ibrahimu.
Aha. Aha. Alivyokuwa akifanya nini?
Ibrahimu
Sasa hii ni Waislamu gani? Na hii Waislamu wa Mutumba wamevaa kanso, wanasema ati ni Waislamu. Kumbe Waislamu kamili wanatunza Sabato, yaum sabti. Haya, malizia msomaji.
inasema kama wanavyodai Mayahudi, kwani kuharimishwa kuvua na kufanya kazi nyingine.
Aha. Endelea. Aha. Aha. Tulia. Kwa hivyo hii yote ndugu zangu, hii siku ya Jumamosi ni Sabato peke yake na hakuna nyingine. 763.
763 inasema Suratul Ar-Ra'd,
Hiyo hiyo. Kwanza siku ya Sabato hatuna bargaining ya kwamba sio Jumamosi, sio Ijumaa, sio Jumamosi. Hiyo hakuna swali hapo. Haya, twende.
na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
Aha. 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 Walikuwa wakivunja sheria gani? Ambayo aha.
waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu, ibada tu.
Unasikia. Wafanye nini? Na ndugu yetu akasema kwamba kuomba ni kila siku, kuomba ni kila siku. Kweli kuomba ni kila siku. Ukiwa kwa muti, ikiwa kwa gari, ukiwa kwa kanisa unaomba. Lakini Sabato ni ya nini? Dunia hapo msomaji. Hapo hapo.
Inasema wafanye ibada,
Nini? Kwa hiyo siku ya Sabato ni ya kufanya, ni kupumzika na kufanya.
ibada, ibada.
Sasa kesi iko wapi? Haya, baruani hapo hapo. Haya, twende.
Inasema 7
Ehe.
Maana teta hapa nyuma tu, lakini ndio hivyo.
Wanalalamika sindano wanaingia vizuri vizuri. Haya twende. Haya msomaji, twende haraka haraka. Kuna hoja siku hapa.
Inasema 63. Hii inasema hivi: na waulize habari za mji uliokuwa kando ya bahari, wakivunja Sabato Jumamosi, Jumamosi,
Inasema nini? Ati nini? Hebu soma mzuri.
Jumamosi,
Wakivunja Sabato siku gani?
Jumamosi.
Nafikiri hiyo hawana swali. Iwe ni Mkristo au ni Muislamu, nafikiria siku ya leo hakuna nini? Hakuna swali kuhusu nini ni nini. Nafikiri hiyo msomaji imeelewa, funga hiyo. Haya, ndugu yetu akakuja pale akatoa ati 31 31, Mungu akaleta agano jipya, agano jipya la rohoni. Sasa agano aliloleta ni gani? Ndugu yetu ana twist. Agano jipya ni la nini ambalo wenyewe mmekataa? 26 26 Mathayo. Sikiza agano jipya lile lililetwa, ilikuwa la Sabato, ni la Korani au ni la Ijumaa? Haya, sikiza agano jipya linasema nini hapa?
26:26 andiko linasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndiyo mwili wangu.
Inasema nini? Aha. Akasema nini? Akasema nini? Toeni mule huu. Aha.
Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano,
Akasema nini? Aha. Damu ni nini?
damu yangu ya agano.
Damu yangu ya. Sasa ndugu yangu, agano Yesu alilolileta ni agano la damu, kutoka kwa damu ya ng'ombe mpaka damu ya Yesu mwenyewe. Kwa hivyo agano jipya ambalo lilitoa Ezekieli 31 na hiyo imekufa kifo cha milele. Haya ndugu yetu, hii agano ni ya kuishia pale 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 au ni agano jipya? Msomaji, 66:22
Naam. Kitabu gani?
Ezekieli, Isaya.
Oh, nidhani namba ya simu.
Oh.
Inasema
Ehe. Hata hiyo ukipiga inaingia tu kwa Ezekieli. Haya twende.
66:22 inasema hivi: kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
Inasema nini? Aha. Aha. Endelea. Aha.
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato.
Endelea. Aha. Wapi uko?
Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Unaona ndugu yangu, mpaka nchi mpya na mbingu mpya, baada hii ya kupita mpaka huko mbinguni tutakuwa na sabato zote, tutakuwa tukitoka na tunasalimiana na wale ambao wameasi, kama wale ambao ndugu zetu hawa ambao wameasi, nini watatoka kufanya nini? Malisia,
Yes.
malisia nao hawa Waislamu ndio wenzetu hawa.
Nao watatoka nje na kuitazama
Aha. Hiyo sawa. Aha.
mizoga ya watu
Watu waliofanya nini?
walioasi.
Walioasi nini? Sasa 2:62. Sasa sikizeni hapo. Mtatoka nje kuangalia misoka ya watu ambao walioasi.
Haya, muda wako umeisha.
Walioasi nini? Imeisha.
Umeisha.
Haya, sawa sawa. Ongeza, so maliza andiko. Maliza andiko, maliza andiko. Walioasi nini?
Inasema hivi: na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Aha. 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 Bwana asifiwe.
Amen.
Watatoka nje kuangalia misoka. Kwa hivyo Ramadhani kaa tayari kuangalia misoka ya watu walioasi Mungu, hata wewe ujiangalie ukiwa pale na Waislamu wenzenu. Kwa hivyo ya kwamba hii Sabato ni Jumamosi na hakuna nyingine. Haya, Mungu awabariki.
Yeah?
Takbiri Waislamu. Hamupo? Ama mmekubali Sabato?
Hawa washakubali.
Mimi hata sihitaji kusomea mwalimu. Mimi nataka Waislamu wakuje hapa watujibu. Siku ya Jumamosi kwa Kiarabu inaitwaje? Hapa unahojiana. Unajua hata Mafarisayo Yesu alipouliza swali
Sasa unauliza munadi Kiarabu atajuaje?
wanasema ni lugha yao wanafahamu. Yesu alipouliza wale Mafarisayo mwalimu walienda kuhojiana hojiana kule nje, hivi tujibu namna gani? Tukisema hivi tutachekwa, tukisema hivi itakuwa. Siku ya Jumamosi kwa Kiarabu inaitwaje hapa?
Katu. Waislamu takbir. Allahu Akbar. Hebu Waislamu, kila Muislamu anyoshe mkono inshallah.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Jamani, mmeleta mwalimu kutoka Nairobi alafu ana swali. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Siku ya Jumamosi kwa Kiarabu inaitwa Yaumul Sabti. Umeridhika? Umeridhika? Sasa jamani, kwanza kabisa wacha tuwaelimishe. Tuwaelimishe, unajua jamani ameridhika eh? Unasikia raha? Sema bismi. Sasa mimi nashangaa hawa ndugu zetu kwanza kabisa wanavioja. Qur'ani 2:65 haraka haraka, alafu ni mjibu huyu anasema wanakula damu ya Yesu, wanakula mwili wa Yesu. Yaani mkate ya tosti, mwili wa Yesu. Ile church wine imekuwa ni damu ya Yesu. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Teremka mwanangu.
Na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Jamani, tunaambiwa sisi Waislamu katika habari za Wayahudi walioasi, waliovunja taadhima ya Jumamosi, walioasi miongoni mwenu. Teremka.
Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
Kwa hivyo waliambiwa wakuwe nini? Kwa hivyo ukiona nyani msituni unajua walikuwa ni kina nani?
Manyani Wayahudi
Ambao walikuwa na dhehebu gani?
la Sabato.
Kwa hivyo Wasabato kule msituni, kwa hivyo wale manyani msituni ni kina nani?
Sabato.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Jamani, ukiangalia Moredhi na Abubakar, nani anakaa kama nyani?
Mureithi.
Teremka, Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Huyo hata mzaha huyu. Akasema nenda kwenye tanbii, teremka chini.
Kwa hivyo tukaifanya adhabu hiyo kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao
Unaona katika zama zao, katika wakati wao, endelea.
na waliokuja nyuma yao,
Tamani na wale wasabato waliokuja nyuma yao, wenye wanajidai wasabato, teremka.
na tukaifanya ni ya mawaidha kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Sasa hiyo ni mawaidha kwetu sisi wamchao Mungu, ni mawaidha. Tunakumbushwa kuna watu walikuwa kabla yenu, walipewa sheria Sabato, wakaasi, Mungu akawafanya kweni manyani. Sasa sisi Waislamu ni mawaidha kwetu.
Acha nisome mchuzi wake.
Soma mchuzi wake mwanangu.
Mayahudi walikatazwa katika dini yao kufanya kazi siku ya Jumamosi.
Unasikia sasa baba, si Waislamu jamani.
Mayahudi
Msipendue maandiko mnavyotaka bana. Teremka.
wawemo ibadani tu, lakini baadhi yao waliasi, ima kwa ujanja.
Jamani, baadhi yao waliasi kwa ujanja, kama vile kina Morengo anabeba spika kwa ujanja. Alafu anasema ati oh mzigo Waislamu takbir.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Alafu anasema oh unajua unaweza beba spika ukakuja kuhubiri kazi ya Mungu. Nani alisema? Andiko gani?
Au kinagaubaga dhahiri bila ya kudanganya kwa kufanya ujanja wao wote.
Jamani.
Basi Mwenyezi Mungu aliwaadhibu wote waliohalifu, hata waliohalifu kwa ujanja ujanja
Jamani. Sasa jamani, mimi nasikitika, ni jambo la kusikitika. Jana alisimama mwalimu wa Kikristo akasema jamani, Muhammad si mtume wa kweli. Sasa leo wanaegemea Qur'ani ndio nasema Jumamosi, wanasema Muhammad amesema kweli. Kwa hivyo leo wanasema Muhammad mtume wa nini?
wa kweli.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Sasa jamani, Wakristo tawaelewa vipi nyie? Sasa narudi jamani, huyu jamaa akasema jamani, wanakula mwili wa Yesu, wanakunywa damu ya Yesu. Methali 9, Methali 1:9, haraka haraka.
Methali hekima.
Nyinyi mliwacha kuimba lini jamani? Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu. Sasa leo mnasoma maandiko kama Waislamu. Teremka baba.
Hekima ameijenga nyumba yake,
Ndiyo. Hekima ameijenga nyuma yake, teremka.
amezichonga nguzo zake saba, amechinja nyama zake, amechanganya divai yake,
Amezichonga nguzo zake saba. Yaani damu ya Yesu divai yake, maliza.
ameiandalia meza yake pia.
Meza ya Bwana, teremka.
Amewatuma wajakazi wake analia mahali pa mjini palipoinuka sana, kila aliye mjinga na aingie humu.
Maliza. Kila aliye mjinga. Kwa hivyo anayekula mkate au anakula mwili wa Yesu ameitwa nani?
Wajinga.
Kulingana na kitabu gani?
Biblia.
Teremka mwanangu.
Tena mwambie mtu aliyepungukiwa na akili, njoo ule mkate wangu ukanywe divai niliyoichanganya.
Njoo ule mkate wangu.
Enyi wajinga, acheni ujinga, kaishi nenda katika njia ya ufahamu.
Mwacheni. Ewe Moredhi, wacheni. Waislamu takbir. Kweli. Kwa hivyo Moredhi anaambiwa waache nini?
Upumbavu.
Jamani, mwili wa Yesu unakula damu ya mtu. Mwalimu, ukiingia kwenye hoteli hapa Kapsabet, ukapata kila mmoja kwenye glasi yake na damu.
Naam.
Sawa eh? Na nyama za watu katika meza. Huyo mtu anaitwaje huyo? Freemason.
Devil worshiper.
Kwa hivyo wanataka tule damu za watu, inawezekana?
Devil worshiper.
Inna lillahi.
Illuminati.
Jamani, inna lillahi.
Wa inna ilayhi rajiun.
Njooni katika Uislamu jamani, mambo ya kula mwili ya mtu na kula damu ya mtu hatari sana. Baba,
Naam.
Haya, dakika moja hiyo dakika kusha.
dakika moja utaniongezea. Huyu bwana Moredhi aliongeza dakika zake mbili.
Tayari nimeongeza.
Aba.
Usingeniambia bwana. Ungeniambia mwanangu umeongeza vipi leo?
Hapana.
To.
Wewe mimi naweza kuwa mwanao kweli?
Wewe wewe tutoshana bwana vipi? Mwanangu vipi to? Leo sipandishe pressure mwana, unajikuna. Hapa kuna joto hapa. Waislamu takbir.
Allahu Akbar. Sindano inaingia.
Sindano inaingia vizuri. Mimi nashangaa jamani. Sabato haijapewa Mkenya.
Na kama kuna andiko, mimi natoa, ngoja mtamu yangu ya swali itafika. Leo Qur'ani zote naziweka kando huko. Jitayarisheni haraka. Mtanipatia andiko inayosema Sabato ni Jumamosi kwa Biblia, mkikosa nyote msikitini. Ati? Iko? Sawa sawa. Ngoja tu tunakuja. Kwa hivyo Sabato ilikuwa Jumamosi wakati wa zamani walipoasi Mungu akatoa, Mungu akaleta siku ya Ijumaa. Kwa hivyo salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Umeanza kutafuta ile ya Kiingereza sasa.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunangoja zile Biblia ziko tu pale. Msilete kitabu kingine pale, tunangoja tu.
Haya.
Kasina, mbona kulia bana? Usilie baba. Taratibu, napanguza machozi.
Halo, halo.
Vipi?
Wewe usikuwe na wasiwasi, hata kila naye atarudisha tu. Siku za kutosha hapa.
Mwalimu wangu uko mzima?
Naam. Kabisa.
Ninafikiri watu wote wamesikia kile kitu ambacho mwalimu wa Kiislamu amekifanya kwa wingi, ambacho nimemwangalia ni kujaribu kuleta vihoja, kuchekesha watu ati wao sijui wajinga, lakini hujatoa andiko Wakristo ni wajinga ama andiko Murithi ni mjinga, hujatoa. Sasa wewe una kibarua cha kufanya kazi hiyo, lakini sisi hatuzungumzi mambo ya kubuni, tunatoa andiko Waislamu ni wajinga, 2:102 Qur'ani.
Inasema wakati mwingine
Ndio. Ndio. Wakina nani? Labda ni Wakristo hapo.
Waislamu walikuwa wakimwambia Mtume raina,
Waislamu kama wale wamekaa hapo nyuma, ndio.
Mtume walikuwa wanamwambia Mtume laina au semeni dhuruna, akamwambia kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyowachunga wanyama wake, kwani
Ehe. Ndio. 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 Kama ndio Kwa nini? Kwa
sisi Waislamu ni wajinga.
ni Hilo ni andiko limekauka. Andiko limekauka, wino ukatupwa kalamu. Oh, Wakristo wajinga. Thubutu lete andiko leo, Wakristo wajinga, tuingie msikitini.
Ameinamisha kichwa hivi.
Kwani ataangalia juu?
Hawezi.
Ona aibu inamkula pale, anasema ningejua singesema. Anaitwa Abubakari, balaa sana. Mwalimu akasema hivi kwamba nyani eti inafanana na mwalimu wetu Murithi.
Naam.
Inna lillahi ni kutokuelewa.
Wa inna ilaihi rajiun.
Kwanza anaposema hivyo mwalimu, nyani kulingana na Qur'ani, hao nyani walikuwa wanakaa sampuli gani? Mwalimu, nisomee ukurasa wa 23.
Naam.
Hiyo Qur'ani inasema waliambiwa
Waliambiwa wawe nyani, yanaonyesha kuwa kwa umbo walikuwa ni watu hasa,
wawe nyani, yanaonyesha kuwa kwa umbo ni watu wanavaa kanzu na vitu vingine na kofia, lakini tabia ndio
lakini zao ndio zikawa za nyani na nguruwe.
Ukitaka kujua tabia ya nyani, tabia ya nyani ni kurukaruka. Ndio anaambiwa Sabato ni Jumamosi, anaonyesha lakini anaruka. Sio Jumamosi. Tabia ya nyani, anaruka mti huu, anaruka huu mwingine. Hiyo ndio tabia. Kwa hivyo ni wanadamu ukiwaangalia tu kama wale vidume wamekaa hapo nyuma bila kujielewa. Alafu akasema hivi, eti tunanukuu tukukubali kwamba Muhammad ni mtume. Wewe hujaelewa.
Anatumia Qur'ani ya Muhammad
25:5 Qur'ani. Sikiza vitu hizo.
Hawajui hii si ya Muhammad.
Ai wapi?
Hebu wasikie leo.
Hata Muhammad akifuka sasa atakimbia akiona hiki kitabu.
Hizi yake hii.
Atakimbia.
Hizi yake. Inasema hivi.
Ndio.
Na wakasema ni visa vya watu wa zamani
Wakasema ni visa vya watu wa zamani
alivyoviandikisha Muhammad.
alivyoviandikisha Muhammad.
Yaani inaitwa type and copy.
Yeye alikuwa ana copy tu, analetea, anachukua hadithi za kale, hekaya za Abunuwasi. Swali linabaki mwalimu, hii Sabato kazi yake ilikuwa ni kazi gani? 23:3 kitabu cha Walawi.
23:3 kitabu cha Walawi.
Maana swali tumemuuliza nikadhani atakuja kusema mambo yake, akasema ni kweli siku ya Jumamosi kwa Kiarabu inaitwa Yaumul Sabti. Sasa kama unajua inaitwa Yaumul Sabti, mbona unaikataa? Siku ya Sabato hiyo ni Kiarabu, na ndio ilikuwa mada.
Ndio ilikuwa mada ni lini? Sasa ishakubalika ni Jumamosi.
Ni Jumamosi. Sasa bado sikia Biblia inakuambia kitu gani?
Sasa Mtafanya kazi siku sita,
Mungu anasema mtafanya kazi siku sita.
lakini siku ya saba ni Sabato
Ndio. Mungu anasema siku ya saba ni Sabato.
ya kustarehe kabisa,
Ni Sabato ya kustarehe kabisa.
kusanyiko
Kusanyiko. Ndio. Kwa hivyo si siku ya kustarehe kwenda kujivinjari kule na ni siku ya kustarehe kabisa.
takatifu.
Kusanyiko takatifu, unatoka kule, unatoka kule. Mnakusanyika kwa ajili ya ibada. Hiyo ndio Sabato.
Si kama hiyo yao, wanaenda kazi, wanaenda msikiti, wanakuja kazi.
Kitu kama hiyo.
Tayari sana.
Mwalimu 28 kitabu cha Kutoka.
Inasema ikumbuke siku ya Sabato,
Mimi nasubiri tena akuja aseme oh wajinga. Tumtie tena chuoni vizuri taratibu.
ikumbuke siku ya Sabato
Andiko Mungu anasema wewe ukifanya mambo yako, ukienda kutembea, ukikamua, ikumbuke siku ya Sabato.
uitakase.
Uitakase.
Siku sita fanya kazi,
Fanya shughuli zako siku sita.
utende mambo yako yote, lakini siku ya saba
Ndiyo. Mungu anasema lakini siku ya saba.
ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Abubakar, sikia, kama hutaki Mungu, Mungu wako ndio hajaongea hivi.
Unajua kile
Lakini Mungu wetu anasema ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Mungu wako anaitwa nani?
si ilikuwa na jina, tuliweka muda hakukuwa na jina Mungu wangu, hawakutoa.
Unaona hapo ni mtihani. Kwa hivyo Wakristo na Waislamu, Biblia imekauka kwamba siku ya Sabato ndiyo inafaa watu wafanye ibada, wakuwe katika raha ya Bwana. Maana kitabu cha Waebrania 4:9 imesema imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kama wewe ni mtu wa Mungu, mkono juu. Hata si unaona pale hakuna mtu wa Mungu, wote chini. Bwana Yesu asifiwe.
Muda wako mwalimu. Basi ndugu amesema swali lake lilijibiwa Yomul Sabti, maana yake siku ya Sabato. Basi swali linatoka kwa ndugu zetu Umma. Nashukuru sana kwa sababu ya amani mnazidi kuonyesha. Ndugu yangu karibu, usiniite mwanao tena.
Oh, mimi ndugu yako eh? Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kabisa ndugu yangu, yaumu sabt sio Jumamosi, ni siku ya saba. Unanipata vizuri eh? Kwa hiyo nataka kujua hii siku ya yaumu sabti, siku ya saba ni lini? Kwanza kabisa Waswahili wametuwekea mambo mazuri sana. Ukisikia leo ni, hebu nikisema leo ni tarehe mosi, ngapi wananchi?
Moja,
Nikisema leo ni tarehe mosi, leo tarehe ngapi?
moja,
Kwa hivyo nikisema leo Jumamosi ngapi?
moja, pili, tatu, nne, tano, sita, saba.
Jumapili ngapi? Jumatatu ngapi? Jumanne ngapi? Jumatano ngapi? Alhamisi ngapi? Ijumaa ngapi? Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Kumbe Ijumaa ndio siku ya ngapi?
Ya saba.
Yaumul nini wewe bana baba?
Safi.
Anakimbia kutoka vitabu vingine. Mimi nawaambia leo na wakaranga na mafuta yenu nyie. Alafu anasema nimeita Moredhi mjinga. Sio mimi niliita Moredhi mjinga. Moredhi anakula damu na anakula mwili wa Yesu. Maandiko akasema nini? Kitabu cha Mhubiri 1:9.
Mhubiri 1:9 inasema, mwalimu wangu.
Methali mwanangu.
Methali 1:9 inasema hekima ameijenga nyumba yake.
Mtakimbia bado mtakimbia. Unaona wanakimbia sana vitabu vingine. Umeona? Bado mtatoa zote kwenye bagi. Bado.
Hekima ameijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba, ameiandalia meza yake.
Ndio. Ndio.
Mwalimu, haya wacha nianze.
Changamka.
Haya inasema 9:1 inasema hekima ameijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba, ameandalia meza yake, ameita wajakazi wake mahali pa mjini palipoinuka.
Ndio. Maliza. Maliza. Maliza.
Kila aliyemjinga na aingie humo.
Ndio. Maliza.
Tena umwambie yule aliyepungukiwa na akili, njoo ule mkate wangu
Yaani chizi. Ule nini? Yaani mwili wa nani?
wa Yesu
Maliza na njoo ufanye nini?
na divai yangu.
Kwa mimi ndo nimesema. Jamani, msinilaumu jamani. Bana, maandiko yalisema. Sasa swali linakuja. Swali linakuja. Naona sasa wameweza kutafuta Biblia zingine nje. Hakuna kitabu inaingia pale. Hakuna kitabu inaingia pale. Mmekuwa mkisoma zile. Kwanza toa Qur'ani kando. Weka Qur'ani kando.
Qur'ani zinatoka kando.
Weka Qur'ani kando. Hakuna kitabu kingine ya nje tunaweka pale.
Yaani leo ni leo
Hakuna. Sasa jamani, nataka siku ya Jumamosi katika Biblia. Weka Qur'ani kando. Wasikimbie. Unaona nauliza kile ile Biblia ni kizungu ile. Sasa nataka Jumamosi hapo.
katika Biblia.
Weka sina wewe sio chairman bwana, toka huko tulia. Kasina. Wala wasiwasi. Waislamu takbir.
Yaani Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Hiyo Qur'ani zikae kando.
Swali lako wako unaisha.
Swali langu, swali mwenyekiti.
Ati wewe sikiza swali huko
Hebu tulia mwenyekiti, nakuja kwako na kulilia mwenyekiti. Niko chini ya mguu yako mwenyekiti. Nataka zile vitabu ziwe pembeni kando kwanza kidogo. Nipatiwe andiko katika Biblia. Zile Biblia ziko pale.
Wewe uliza swali.
Subiri, nauliza swali.
Uliza swali.
Jumamosi. Siku ya Sabato ni Jumamosi.
katika Biblia hii.
Unanibatiza.
Safi. Allahu Akbar.
Hapo hivi hapo.
Muda wako umeisha hapa.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo naomba jameni, vitabu vinasomwa na mwalimu uliza swali lako, mwalimu atakupa jibu. Sawa sawa. Haya, na kama unaona umeridhika, tuambie tumemaliza, tuanze mada nyingine. Mwalimu, karibu. Dakika 5 eh?
Kwanza kuna tofauti ya mtu ambaye anafundisha na mtu ambaye anatafuta ushindi fulani. Kwa sababu huyu mwalimu tangu alipoanza kufundisha alifundisha hivi, Sabato ni Jumamosi. Sasa mimi nashangaa tena nakuja kuuliza Sabato ni siku gani kwa Biblia? Ukisema ni Jumamosi ulikuwa umetoa wapi? Alafu andiko ikatolewa. Imagine, unajua kuna swali hapa hatujakuja kucheza, tafadhali. Hapa tumekuja kuwahubiria Waislamu. Na Waislamu hawa kwenye Qur'ani yao imesema Sabato ni Jumamosi. Sasa mnataka nini ingine? Sasa tukikuja kwa Biblia ndio muamini ni Jumamosi.